Nianze kwanza kwa kusema heri ya Krismasi kwa wale wote ambao wameungana kwa pamoja kusherehekea siku pendwa kabisa ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo, kwa sababu alizaliwa tarehe 25 ya mwezi wa 12. Kwa hiyo kila mwaka mwezi wa 12 tarehe 25 huwaga tunasherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo, alimaarufu kama siku ya Christmas, au sio? Sasa tukiwa tunaendelea kusherehekea siku yetu pendwa kabisa ya Christmas, kila mmoja bwana ametoka kwa mtoko ambao umeweza kuzua mambo sana kule kwenye mitandao ya kijamii. Hapa nakuwa naongelea mitoko za wale mastaa, au sio? Ya, maana nikianza kusema kwamba wewe umetokaje, mimi nimetokaje, alafu tuje tuzungumzie hapa, hatutaweza. Sasa tutaenda kuchambua mastaa watatu ambao wameweza kuzua gumzo kutokana na mitoko yao kule kwenye ukurasa wa Instagram. Tutaenda kumzungumzia mwanadada Zarina Hassan jinsi ambavyo leo alionekana. Tutaenda kumzungumzia Tanasha Donna Oketch jinsi gani ambavyo leo kaonekana, na pili tutaenda kumzungumzia Hamisa Mobetto jinsi gani ambavyo naye leo kaweza kuonekana siku hii pendwa kabisa, siku ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo alimaarufu kama siku ya Christmas. Hawa watu watatu niliowataja wote ni Wakristo, au sio? Zarina Hassan ni Mkristo, Tanasha Donna Oketch ni Mkristo, Hamisa Mobetto ni Mkristo. Sasa Zarina Hassan tukianza na huyu mdada ni mdada fulani hivi maarufu sana. Ni mdada ambaye anaweza na mitoko mingi tu ambazo kila siku akizivaa basi waga anatokea katika muonekano ambao ni wa tofauti kulinganisha na muonekano ambao kashapita nao hapo nyuma. Sasa leo kaweza kutoka mtoko fulani vya amazing sana, alafu akaweza kuposti picha hiyo ambayo unaiona hapo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Alafu akawatakia heri ya Christmas kwa wale wote ambao wanasherehekea siku hii pendwa. At the same time akasema kwamba ndo muonekano wake wa leo baada ya kutoka kanisani, manake ameenda kanisani hivyo sasa amepiga picha hiyo baada ya kutoka kanisani. Kwa hiyo huo tunaita ni muonekano wa kanisani, au sio? Sasa watu wameweza kumvagana kusema kwamba design kama mwanadada Zarina Hassan hapo kwenye kiuno kaweka vigodoro. Eti jamani, ni kweli kabisa hapo ukimwangalia mwanadada Zarina Hassan kaweka kigodoro. Hebu wadada wenzangu tuchambue mambo kidogo hapo. Kuna kigodoro hapo au hakipo? Kwa sababu mimi sielewi chochote. Nimeona tu huko kwenye comment za watu wanasema kwamba mwanadada Zarina Hassan leo kavaa kigodoro. Sasa unajua Zarina Hassan pale kwenye ukurasa wake wa Instagram kuna picha nyingi sana ambazo kazipiga yuko utupu, au sio? Yaani manake kavaa tu zile nguo za ndani, chupi au sidilia, lakini sehemu zingine za mwili wote, kiuno, nini, tumbo, mapaja, yote yako wazi. Kwa hiyo manake lile umbo lake halisi lote huwaga tunalijua. Sasa nashindwa kupata jibu moja kwa moja kwamba hicho ni kigodoro au ni umbo lake halisi, kwa sababu Zarina Hassan ana nyama nyama, Zarina Hassan ana hipsi, Zarina Hassan huku nyuma si mchezo bwana, kajaliwa, au sio? Ana makalio fulani vya amazing sana. Sasa ukianza kuniambia kwamba hapo kaweka kigodoro, mimi sio mdada, lakini kama kuna wadada hapa basi wanatazama hiyo video, hebu unaweza ukasema kwamba hicho unahisi ni kigodoro au ni nini ambacho kiko hapo. Lakini huo ni muonekano wa Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, leo alipokuwa akielekea kanisani. Sasa unaweza ukaimagine kwamba na maana sasa hivi mtu kwenda kanisani tunaweka hadi vigodoro. Mna bwana hapo atakuwa amemsingizia bwana eti. Wewe unasemaje? Lakini pia tuna muonekano wa mwanadada Tanasha Donna Oketch kutoka kule Nairobi, Kenya, kwa sababu leo anapiga show kule kwenye klabu moja hivi inaitwa Melanin Club. Hiyo show inafanyikia huko Nairobi, Kenya, ambapo ameweza kuposti hiyo story na mimi nikakuletea hapa kwamba leo mwanadada huyu atakuwa na show, au sio? Sasa naweza nikasema kwamba ndo show yake maybe ya kwanza kubwa ambayo design ikaweza kuipromote, kwa sababu toka mwanadada huyu awe na Diamond Platnumz, yani manake toka Watanzania wengi waanze kumfahamu mwanadada huyu alikuwa bado hajawahi kuperform kwenye show yoyote ile. Sasa tunaweza tukasema kwamba maybe hiyo ndio inaweza kuwa show yake ya kwanza kabisa baada ya kufahamika kwa Watanzania wengi, au sio? Hata mimi mwenyewe sielewi, labda hapo nyuma kabla ya kufahamika alikuwa anapiga show, lakini baada ya sisi kuweza kumfahamu Watanzania wengi, basi tulikuwa tujamuona mwanadada huyu akipiga show. Sasa ameweza kutoa na yeye muonekano wake wa leo katika show yake hiyo. Naona hapo yuko ana drive gari.
Ya, anaelekea kwenye nahisi maandalizi sasa ya kuelekea kwenye show, kwa sababu show ni ya usiku. Huo ni muonekano ambao mwanadada Tanasha Donna Oketch leo ikaweza kutokelezea. Sasa watu wameweza kusema kwamba hajapendeza. Si unajua tena Watanzania eh? Ya, Watanzania kitu kidogo tu basi wana mind. Yaani wanataka kama wewe unapendeza upendeze kila siku. Na sio leo unapendeza kesho haupendezi. Kwa hiyo wanataka kabisa kwamba kama we ni wa kupendeza upendeze kila siku. Na kama wewe una hips basi zionyeshe kila siku. Siku tu ukivaa dela alafu hips zako zisionekane ni kosa la jinai. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba jinsi gani ambavyo Watanzania hasa wale wa Mbeya huwaga hawaeleweki. Maana naweza nikasema Watanzania wote hapo nakuwa nakosea, ila ni wale wa Mbeya ambao wanafanya umbea wao kupitia kule kwenye ukurasa wa Instagram design kama wanakuwa hawaeleweki. Yaani leo ukivaa nguo ya kubana basi na kesho utakuwa uvae nguo ya kubana ili hips zako ziendelee kuwepo. Lakini leo ukivaa nguo ya kubana alafu kesho ukavaa nguo dela, design kama wanakuwa hawakuelewi. Kwa hiyo wameweza kusema mwanadada huyo bwana hajapendeza. Sio kesi. Hebu tuje tumwangalie mwanadada Hamisa Mobetto. Unajua ni mwanadada ambaye ana kamwili fulani hivi amazing sana. Ana kamwili fulani hivi akivaa nguo alafu kakimini fulani hivi basi unakuta lazima kama wewe ni mwanaume kweli kweli lazima kutoe udende. Au sio? Lazima kutoe matemate kwa sababu ni mwanamke ambaye ana shape of course kajaliwa. Hana mwili mzito, ana mwili fulani hivi mwepesi, ana mwili fulani hivi amazing sana. Sasa ni yeye leo ameweza kututakia heri ya Christmas na muonekano wake ndo huo. Watu wengi wanadai kwamba kapendeza. Unajua eh? Ya, watu wengi wanadai kapendeza. Unajua siku pendwa kama hii basi unatakiwa uvunje kabati. Yani utavaa lini sasa? Yani utavalia wapi? Wapi ambapo utavaa kama sio leo siku ya Christmas? Maybe mwaka mpya, lakini leo ni siku pendwa kabisa. Unajua siku ya kuzaliwa Mwokozi ni siku pendwa kabisa, ni siku ambayo unatakiwa mtu ujiachie, au sio? Sasa mwanadada Hamisa Mobetto naye kaweza kutoka kwenye muonekano ambao unamuona hapo. Of course kapendeza, kama maneno ya watu ambavyo wameweza kusema kwamba kapendeza. Hebu wewe unasemaje? Wewe uko uliko umevaaje? Mimi binafsi hapa nilipo nimewaka kweli kweli. Chini nimevaa laba fulani vya amazing, suruali yangu kali. Ya, shati langu ili kweli kali ile la kawaida. Shati langu la kawaida jamani, au sio? Na weka comment yako hapo chini. Wewe vipi umevaaje? Umependeza kama mimi au la hasha? Shusha comment yako hapo chini na mimi nitapita nao. E bwana, usisahau kusubscribe kama wewe ni mgeni katika channel yetu pendwa ya 2gether. Niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.